Mwenyekiti, naona mtaalamu hapa anasema ungezungumzia hapa, anasema hapo Mwanga itabidi tukupe nafasi tena uje uzungumzie hapa baadaye. Karibuni sana wageni wetu, na tumewaalika. Nashukuru kwamba mmeitikia wito wetu kwa sababu nyie ni wadau muhimu sana katika kufanikisha mapambano dhidi ya rushwa. Na tunafahamu kwamba nchi yetu sasa iko kwenye uchaguzi, na uchaguzi huu ambao ni muhimu sana wa serikali za mitaa utafuatiwa na uchaguzi muhimu vile vile hapo mwakani. Na sisi tunaamini katika kuzuia kwamba kinga ni bora kuliko ni nini? Tiba ni bora kuliko. Nashukuru sana. Unajua kuongea mbele ya maaskofu na mashehe na wachungaji sio mchezo, na mapadri hapo. Karibuni sana. Na kwa nini tunafanya hivyo? Nitawapitisha kidogo wakati wa ufunguzi kwamba kitu gani ambacho nyie kama viongozi wetu tunaomba mtusaidie katika mapambano au kufanikisha mapambano dhidi ya rushwa. Sheria ya kuzuia na rushwa inatupa mamlaka na au kututaka tushirikiane na makundi mbalimbali katika mapambano dhidi ya rushwa. TAKUKURU kama TAKUKURU au serikali yenyewe haiwezi ikafanikiwa katika mapambano dhidi ya rushwa. Ndio maana TAKUKURU ina kauli mbiu yake inasema, kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Maana yake ni kwamba kila mmoja katika nafasi yake ana wajibu wa kushiriki katika kuzuia rushwa. Na zaidi, nyie viongozi wa dini mna wajibu mkubwa sana. Na leo nitaomba mniruhusu niwakumbushe kidogo na niwaombe mtusaidie zaidi katika wajibu huo ambao mnao. Pia utafiti ambao ulifanyika, utafiti wa hali ya rushwa na utawala bora ambao ulifanyika mwaka 2020, ulionyesha kwamba sababu mojawapo au kichocheo kikubwa cha uwepo wa rushwa hapa nchini ni low level of awareness, kwamba watu hawana ufahamu. Kwa hiyo sisi tumeweka nguvu sana katika kuhakikisha kwamba tunakuza ufahamu wa watu, na nyie tutawaomba mtusaidie katika kukuza ufahamu wa watu, pamoja na kwamba jinai au sheria inasema kutofahamu kitu sio utetezi mbele ya sheria, lakini inakuwa ni nzuri zaidi utakapokuwa umemshughulikia mtu kisheria wakati tayari alikuwa anafahamu akaamua yeye mwenyewe kukengeuka. Vile vile tuna mkakati wa taifa dhidi ya rushwa na mpango wa utekelezaji, hiyo ni NACSAP. Na sasa hivi NACSAP iko katika awamu ya 4 mwaka 2023 mpaka mwaka 2030. Hii ina dhumuni kuu ambalo ni kuwa na jamii iliyostawi na yenye mifumo madhubuti ya kukuza uadilifu na isiyo rushwa. Mifumo madhubuti ya kukuza uadilifu na isiyoivumilia rushwa. Na je, utaweza vipi kukuza uadilifu? Njia mojawapo ni kwa ushirikishwaji wa makundi mbalimbali ikiwemo viongozi mashuhuri ambao wametajwa, ikiwemo na viongozi wa kidini, kwa sababu nyie mnaweza sana na mnaaminika sana na watu wenu. Hivyo mtakachoongea wafuasi, maana kwamba waumini na waamini ni rahisi sana kuwasikiliza, kwa sababu wote tunafahamu kwamba rushwa ni dhambi. Kwa hiyo katika dini zetu rushwa haikubaliki. Kwa hiyo ushawishi wenu ni muhimu sana katika kufanikisha swala zima la kukuza uadilifu. Na katika swala la kukuza uadilifu, tunaamini kwamba utapokuza kutakuwa na athari chanya katika kuitokomeza au kuizuia rushwa. Na serikali katika mkakati umejiwekea njia kuu mbili. Moja ni kuhakikisha kwamba kunaweka mifumo ya kukuza uadilifu, na mbili kuboresha utoaji wa huduma. Utakapoboresha utoaji wa huduma unaondoa vile visababishi vya watu kujihusisha na vitendo vya rushwa. Vile vile ningependa kuizungumzia NACSAP kwamba kuna malengo, hilo ni lengo kuu, lakini kuna malengo mahususi 6. Lengo mojawapo ni katika lengo la kwanza ni kuwezesha jamii kushiriki Kikamilifu katika juhudi za kukabiliana na rushwa na kuimarisha uadilifu. Kwa hiyo hapa tutaona kwamba viongozi wa dini tunaingia vizuri sana katika eneo hili. Ndio maana tumesema tuwashirikishe viongozi mashuhuri ikiwemo viongozi wa dini, watu ambao wana ushawishi mkubwa kwenye jamii. Vile vile kuna lengo lingine, ni lengo la sita ambalo linasema ni kupata kujenga, kuwa na mchakato mzuri wa usimamizi wa uchaguzi usio na rushwa ambao utatupelekea tupate viongozi ambao ni waadilifu. Sasa tunaelekea katika uchaguzi. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo hili lengo la kwanza na lengo la sita, haya malengo mahususi na lile lengo kuu ambayo yote yanatuhusisha sisi viongozi wa dini. Pia niwarudishe ndugu zangu washiriki kwenye vitabu vyetu vya dini. Tunaambiwa kwamba amri kuu ni ile ya kumpenda Mungu wako kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote na kwa moyo wako wote, na kumpenda jirani yako kama ambavyo unajipenda wewe mwenyewe. Sasa rushwa ni kitendo cha ubinafsi, ni kitendo cha kujipenda wewe mwenyewe au kuwapendelea watu wachache. Kwa hiyo ndugu zangu, ninaamini mtakapotusaidia, kwa sababu ndio kazi yenu kila wakati mnafanya, sisi waumini na waamini wenu, kutukumbusha katika upendo, basi tutakuwa kwa njia nyingine tunasaidiana kuhakikisha kwamba vitendo vya rushwa havitamalaki katika jamii yetu. Na uchaguzi ni kitu muhimu sana. Sisi wenzenu wa TAKUKURU mkoa wa TAKUKURU Ilala tumeweka nguvu sana katika kuelimisha wananchi katika kufahamu thamani ya kura. Na katika kipindi hicho tangu kuanzia mwezi wa 5, mwezi wa 6 tumefanya mikutano ya hadhara. Na hapa Ilala sio rahisi sana kufanya mikutano ya hadhara. Kwa hiyo tunachofanya kama tuna program za kupita katika mikusanyiko, tuna mikusanyiko mingi sana ya watu. Kwa hiyo tunatumia loudspeaker na tuna ujumbe tunawafikishia watu kuhusu wajibu wao wa kushiriki kuzuia rushwa katika uchaguzi, na zaidi kuwakumbusha thamani ya kura ni ipi. Na hiyo tumefanya mikutano 30 katika kipindi hicho na tunaendelea. Vile vile tunajua tuna kundi muhimu sana la vijana. Kwa hiyo tuna klabu za wapinga rushwa katika shule za msingi, sekondari na vyuo. Tunafahamu kwamba wengi wao bado hawajafikisha umri wa kwenda kupiga kura, lakini hawa wanaweza wakawa kiunganishi kati yetu na wazazi wao. Kwa hiyo tumekwenda zaidi ya mara 36 kuwaimarisha katika klabu zao na kuwaomba wafikishe ujumbe kwa wazazi wao kwamba rushwa ni mbaya na kwamba kila mmoja ana wajibu wa kushiriki kuizuia rushwa. Kwa kutumia kundi hili la vijana tumetengeneza jumbe mbalimbali za thamani ya kura na umuhimu na nafasi ya wananchi katika kushiriki kuzuia rushwa, na tukatumia social medias kupitia hawa vijana na walimu wao walezi katika miezi yote hii minne ambayo imetangulia hapa. Kila mwezi kwa tunatoa ujumbe mara mbili, na kupitia hawa vijana tunaamini kwamba ujumbe ule unawafikia wazazi na walezi wao. Lakini tumefanya vipindi 28 na leo najua kuna maafisa wameenda kwenye redio mbili, kwa hiyo vitakuwa vipindi 30 mpaka sasa hivi. Na hivyo wote tunazungumzia thamani ya kura. Na nipende kushukuru wengine hapa ni mnahusika na redio ambazo zimetupa nafasi kutoa elimu hizi. Kwa hiyo tumetumia redio na television. Lakini tumeamini na tunafahamu kwamba bado hili halitoshi. Nyie viongozi wetu wa dini mnakutana na watu wengi sana. Hawa hawa ambao tunapokwenda kwenye uchaguzi ndio wagombea, hawa hawa ambao tunapokwenda kwenye uchaguzi ndio wapambe, hawa hawa ambao tunakwenda kwenye uchaguzi ndio wapiga kura. Tunaamini kwamba nyie mnaweza mkaongea nao kwa lugha ya kikanisa kanisa, kwa lugha ya kimsikiti msikiti, tofauti na lugha ambayo tunatumia sisi, na wakaelewa zaidi. Na mkiwakumbusha kwamba rushwa ni dhambi na penye rushwa hapana upendo, na kwamba unapokaa pembeni unaona kitendo kibaya cha rushwa kinatokea na wewe ukanyamaza, sijui ni sahihi nikisema kwamba na wewe unakuwa umeshiriki hiyo dhambi au la. Kuna mtu mmoja simkumbuki nani alisema the only necessary thing for evil to triumph is for the good man to stay silent. Uovu unaendelea kwenye jamii zetu pale ambapo watu wema wananyamaza, hawafanyi chochote, hawakemei, hawazungumzi, wanakubaliana na huo uovu. Na hakuna mtu mwema katika jamii yetu ambaye tunamwamini kama kiongozi wa dini. Kwa hiyo tunaomba viongozi wa dini tuongee, tupaze sauti, tusikubaliane na vitendo vya rushwa. Na kwa ufupi, pamoja na kwamba atatupitisha mwezeshaji, lakini rushwa katika uchaguzi inatupelekea tuwe na kiongozi ambaye sio mwadilifu, na huyo kiongozi hawezi kusimamia kwa haki mamlaka ambayo tunampatia. Tumesema kwamba na tunafahamu kwamba katiba yetu inasema lengo kuu la serikali ni ustawi wa wananchi. Kwenye ibara ya 8, lengo kuu la serikali ni ustawi wa wananchi. Lakini tutakapokuwa na viongozi katika dhana nzima ya uwakilishi, hatuwezi wote tukawa viongozi. Kwa hiyo kuna wachache wetu ambao tutawachagua wakatusimamie, wakawa viongozi wetu, na tunaanzia na serikali za mitaa. Na mimi kwa takwimu ambazo zimetolewa, nadhani nipongeze kwamba ielekea juhudi za kuwahamasisha watu kwenda kujiandikisha zimefanikiwa, kwa sababu takwimu ambazo zinatolewa zinaonekana kwamba kwa mkoa wa Dar es Salaam ni zaidi ya 96% watu wamejiandikisha. Lakini ukiangalia ile orodha na idadi ya watu kulingana na sensa yetu, utabaini kwamba vijana wengi wenye miaka chini ya miaka 18 ni wengi sana, ni zaidi ya nusu. Kwa hiyo hii inaongeza zaidi thamani ya kura. Maana yake kwamba yule ambaye anaenda kupiga kura atakuwa anajifanyia maamuzi yeye, lakini vile vile tutakuwa tunafanyia maamuzi na hawa wengi ambao kwa katiba yetu hawastahili au hawana sifa ya kupiga kura. Kwa hiyo kura yako ina thamani sana, usiiuze kwa fedha au kitu chochote, kwa sababu hakuna thamani yoyote ambayo inaendana na thamani ya kura yako. Ndio ujumbe ambao kwenye forum mbalimbali tulikuwa tunazipata, tulikuwa tunajaribu kufikisha, na ndio ujumbe ambao ninawaomba ndugu zangu viongozi wa dini kwa kutumia madhabahu na miambara yetu tuweze kufikisha kwa waumini na waamini wetu kwamba rushwa inaturudisha nyuma, na tunapochagua viongozi ambao sio waadilifu, basi maendeleo ambayo tulipaswa kuyapata miaka hii 1, 2, 3 yatachelewa sana kuja. Na wakati mwingine kutokana na katiba yetu, basi ndio shampa huyo mtu miaka 5, miezi 60. Unajua kuna njia za kuwatoa viongozi, lakini sio njia ambazo ni rahisi rahisi. Unaona? Kwa hiyo tukishampa miezi 60 ni miezi 60 hiyo, huyu mtu atashiriki kufanya mambo mbalimbali, lakini tukumbuke kwamba ambaye sio mwadilifu atafanya mambo ambayo hayatatufaidisha sisi, kwa sababu ataona kwamba hana mkataba ambao ni madhubuti kati yetu na sisi, kwa sababu mkataba wake na sisi ni fedha au kitu cha thamani ambacho alitupatia sisi tukamchagua. Sasa kuanzia leo najua kwamba kwa mujibu wa ratiba ambayo imetolewa na serikali, vyama vinaanza mchakato wa kuwatafuta watu ambao watawasimamisha. Najua kwamba tunawaomba viongozi muendelee kuwakumbusha na kutuombea na kuwezesha kwamba watu wachaguliwe watu ambao wana hofu ya Mungu. Lakini nami nitumie fursa hii kuwakumbusha wote ambao wanahusika na uchaguzi, wale ambao wanagombea na wapambe wao, kwamba wakati sijaja hapa tayari tushatuma timu zetu huko kwenda kwenye maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba tunasimamia au tunafuatilia mchakato huu mzima, ili yule ambaye atakaidi na kujihusisha na vitendo vya rushwa, hatua stahiki za kisheria zichukuliwe dhidi yake. Lakini njia rahisi kama tulivyosema ni kinga. Sasa ndio maana tunaweka nguvu katika kuhakikisha kwamba nyie mnatusaidia kuwafanya watu wawe na uadilifu, na hivyo automatically hawa watu wasishiriki katika vitendo vya rushwa. Leo niko mbele yenu nikiwaomba kwamba tutasikiliza wajibu wetu katika kushiriki katika kuzuia rushwa, lakini pamoja na mambo mengine ambayo mtayasikia, ninaomba niwaombe haya yafuatayo, kwamba tuendelee kuelimisha watu wetu, tuendelee kuwaelimisha watu wetu ubaya wa rushwa na dhambi ambayo inahusiana na rushwa. Vitabu vyetu kama mtaniruhusu niviseme, pamoja na mambo mengine, vinasema rushwa hupofusha macho ya wenye akili na kugeuza dawa ya wenye haki. Vitabu vyetu vitakatifu vinasema mfalme huthibitisha nchi kwa hukumu, bali yeye apokeaye rushwa huipindua. Vitabu vyetu vitakatifu vinasema laana ya Mwenyezi Mungu imethibiti kwa mtoa rushwa na mpokea rushwa. Basi naomba twende tukawakumbushe yote hayo kwamba rushwa ni dhambi. Na kwa sababu wengi wetu tunawasikiliza nyie kuliko watu wengine wowote, maana ndio ukweli halisi huo, basi nyie mna nafasi kubwa sana ya kubadilisha hali iliyopo, kwa maana kwamba watu wafahamu kwamba rushwa ni mbaya. Isifike muda kwamba rushwa kwenye uchaguzi, watu wanasema kwamba uchaguzi ni muda wa kuvuna, ni kipindi cha mavuno. Tubadilishe huo mtazamo. Baadhi ya watu wana huo mtazamo. Kuna watu ambao, ndugu zangu washiriki, viongozi wangu wa dini, anajua kabisa ana nia na ana uwezo wa kuongoza, lakini anajua kwamba hana uwezo wa kuhonga, au nafsi yake haimruhusu yeye kushiriki vitendo vya kutoa rushwa. Kwa hiyo wanakaa pembeni. Kwa hiyo tunawapoteza watu ambao wangeweza kuwa viongozi wazuri sana. Tusije tukaacha tukaruhusu vitendo vya rushwa kwenye uchaguzi vikawa vitendo vya kukubalika, ni vitendo vya kawaida, vitendo ambavyo vinategemewa. Hapana. Na njia mojawapo kama tulivyosema ni kukemea na kutokukaa kimya. Na ili hawa vijana ambao ndio wengi kulingana na sensa yetu wakuwe wakifahamu kwamba mafanikio ikiwa ni pamoja na kupata uongozi kwa njia mbalimbali huja kwa tabia nzuri, huja kwa uadilifu, huja kwa kufanya kazi vizuri, huja kwa uzalendo wako na huja kwa kuhakikisha kwamba unazingatia sheria na kanuni na taratibu zilizopo katika nchi yetu. Hivyo leo tutawapitisha katika mada ambayo baada ya hapo tutaomba, tutajadili na tukubaliane. Lakini pamoja na hilo, nyingine ambayo nitaomba ni kwamba muwe na utaratibu mtajiwekea wenyewe wa mara kwa mara kuzungumzia rushwa moja kwa moja. Najua katika mahubiri yenu kila wakati na mafundisho yenu mnazungumzia kuhusu upendo, mnazungumzia kuhusu kuzingatia sheria, kanuni na taratibu, lakini naomba basi tuzungumze kabisa straight, tuzungumze kuhusu rushwa, kwa sababu hata kwenye vitabu vyetu vya dini imeandikwa. Tuzungumze kuhusu rushwa na ubaya wake. Nawaomba sana mtusaidie hilo. Nilikuwa niombe vile vile kama mtaturuhusu na sisi tukiwa na watu, lakini kwenda kuongea kwenye nani pale mbele nani sio rahisi, kitu rahisi sana. Na wale ambao wana uwezo kutoka kwetu basi wapate fursa nazo kuja kuongea, kutoa dakika 5 10, kukumbushana kuhusu wajibu wetu katika kushiriki kuizuia au kupambana na rushwa. Tukubaliana yote hayo na tuwezesha hayo yote, ninaamini kwamba tutaweza kufika mahali ambapo wananchi wataichukulia rushwa kama kitu kibaya na hatutawasifu wala kuwakumbatia wale wote ambao wana mafanikio kwa njia za rushwa. Na uzuri, mimi naamini viongozi wetu wa dini mnawafahamu wale waumini na waamini wenu ambao mafanikio yao sio kwa njia ambazo zina ni nyofu. Basi tusiwaache hivi hivi, tuwarudishe, kwa sababu naomba niwakumbushe kwamba wajibu wenu ni kuhakikisha kwamba sisi waamini na waumini wenu tunakwenda katika peponi, hatupotei. Sasa msipotukumbusha kuhusu rushwa ambayo ni dhambi, maanake mtakuwa mnatuacha tuende kuangamia, na ninaamini na ninajua kwamba hamtaki hilo. Hivyo karibuni sana, na naomba wakati wa majadiliano tushiriki kwa uwazi na muweze mkutushauri vile vile kama tunaweza tukafanya kitu gani kingine ili kuhakikisha kwamba tunaiboresha jamii yetu, uchaguzi wetu na Ilala yetu na Tanzania yetu kwa ujumla, kwa sababu Tanzania yetu ndio hii hii na hatuna nyingine, hatuna sehemu nyingine yoyote ya kwenda. Kwa hiyo kwa heshima sana na taadhima, naomba niseme kwamba semina hii, mafunzo haya yamefunguliwa na karibuni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, basi kwa sababu hao wana wakukupata, tunaomba angalau wakupate kwa hapa tafadhali. Ile salamu zako. Karibu sana. Wakati mtoa mada anajiandaa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha kuwepo hapa, na huu si ujanja wetu isipokuwa ni matakwa yake Mwenyezi Mungu ameamua sisi tuwepo hapa, na kama ilivyoelezwa au nilivyotambulishwa mwanzoni, naitwa Adam Mwenyepingu, ni shekhe wa wilaya Ilala na mwenyekiti wa kamati ya amani wilaya Ilala. Kwanza tuwashukuru viongozi wa TAKUKURU kwa kutambua mchango wetu sisi kama viongozi wa dini, mashehe, wachungaji, mapadri, leo kuweza kuja na tukae pamoja ili wao waweze kutupa kile ambacho wao wanakijua kuhusiana na rushwa, lakini na sisi kama viongozi wa dini tuweze kusema kile ambacho tunachokijua katika upande wa rushwa. Hii tukiwa na maana kwamba mwanadamu ni mkutano wa vitu viwili. Ili aitwe mtu ni lazima vitu viwili vikutane, roho na mwili. Na kitu ambacho kinachomjenga mwanadamu akaonekana heshima yake, thamani yake ni roho yake na sio mwili. Na sisi viongozi wa dini misikitini na makanisani, kubwa ambalo sisi tunadili nalo ni roho za watu wetu na sio miili yao. Kwa hivyo kitendo cha kutoa rushwa au kupokea rushwa ni gonjwa la kiroho ambalo viongozi wa dini ndio nafasi yetu haswa kuweza kupambana nalo, kwa kuona kwamba mwanadamu heshima yake inajengwa na roho yake na sio mwili wake. Inafikia mahala wewe mwanadamu roho yako ikiwa mbaya, basi maana yake kila kitu chako kitakuwa kibaya. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika mwili wa mwanadamu kuna kipande cha nyama. Kikitengemaa kipande hicho, basi mwili mzima unatengemaa, na kikiharibika, basi mwili wote unaharibika, na si chingine isipokuwa ni moyo. Moyo katika upande fulani katika elimu ya maumbile ndio inaitwa roho, ambayo ndiyo msingi mkubwa wa mwanadamu. Kwa hivyo tukushukuru mkurugenzi wa TAKUKURU kwa kutuita na kutambua mchango na thamani yetu kama viongozi wa dini ili tuweze kufika hapa, na hasa tukizingatia nchi yetu sasa inaingia katika uchaguzi wa serikali za mitaa, na leo hii vyama ndio vinatafuta wagombea wa kwenda kupeperusha bendera za vyama vyao kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Kwa hivyo sisi kama viongozi wa dini, hao wagombea wote ni lazima wanaingia makanisani, wanaingia misikitini. Kwa hivyo na sisi kuwepo hapa manake sio bahati mbaya, ndio jambo letu haswa ambao tukitoka hapa tutakwenda kuzungumza nao na kuwaelekeza kwa mujibu wa mafundisho ya dini yao kwa maslahi mapana ya nchi yetu, kwa sababu rushwa ikithibiti katika eneo, basi hapo ni laana za Mungu ndio zimetawala, na laana za Mungu zikitawala, maana yake eneo hilo halitopatikana maendeleo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laana Allahu arrashi wal murtashi, Mwenyezi Mungu amemlani mtu anayetoa rushwa na anayepokea rushwa, huyo kalaaniwa. Na ukilaaniwa maana yake umewekwa mbali na rehema za Mungu. Sasa taifa likiwekwa mbali, kama litakuwa na viongozi ambao wameingia kwenye nafasi zao kupitia rushwa, ni wazi taifa hilo litawekwa mbali na baraka za Mungu. Kwa hivyo sisi kama viongozi wa dini tunashukuru kwa hilo, na Mwenyezi Mungu atawabarikia kwa kila jambo. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale yote yatakayoletwa mbele yetu leo, basi tuweze kuyapokea vizuri, ili tuchanganye sasa na haya ya kwetu katika mafundisho ya dini. Tukifika kule kwenye madhabahu yetu kule, basi maana yake tutakuwa tumepata kitu kipya, na leo waumini wetu watapata vitu vizuri katika upande wa roho zao. Asanteni sana, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tunamshukuru sana Shehe kwa maneno mazuri. Naomba nimkaribishe mtoa mada ili aweze kutupa mada ya leo.